Salama.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kabisa, bila shaka kila kitu kinakwenda kama Mungu alivyopanga. Niambie.
Dar es Salaam Derby tumeishuhudia hapo jana Dosa. Azam FC akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo. Alama mbili zimeangushwa chini pale, kila mmoja akaondoka na alama moja. Tuanzie hapo Dosa, uliushuhudia mchezo, performance ya timu yako ilikuridhisha kwa kiasi gani na unadhani mlifeli wapi kuondoka na alama tatu muhimu?
Binafsi niwapongeze Azam. Approach nzuri, mchezo mzuri, matokeo kwao hayakuwa ya kuridhisha. Nikiangalia Azam iliyocheza mechi za nyuma na niliyoangalia Azam jana ni tofauti. Jana amecheza mpira mkubwa sana na kila kitu amefanya kwa 100%. Unaweza usilione hilo kwa sababu Azam hakupata nafasi ya kutengeneza goli, lakini binafsi jana mimi naamini Azam alistahili kushinda mchezo wa jana.
Unaamini
Azam alistahili kushinda mchezo wa jana. Moja ya kiwango bora sana alituonyesha, na hii yote inaletwa ni kwa sababu Yanga wameshuka,
Inaletwa kwa sababu
Yanga wanaporomoka,
Yanga inaporomoka.
Yanga wanaanguko. Yes.
Kwa eneo gani Dosa hapo?
Yanga ina shida kwenye maeneo matatu mpaka manne. Shida ya kwanza ilianza kwenye usajili. Shida ya pili ikaja kwa mwalimu, na shida ya tatu ipo kwa wachezaji. Leo unapoizungumzia Yanga mtanange, unazungumzia Yanga yenye uwezo wa kucheza na timu ndogo kuliko timu kubwa,
Yanga yenye uwezo
wa kucheza na timu ndogo kuliko na timu kubwa.
Ukimaanisha haina quality ya kushindana na timu kubwa.
Yes. Na hili lichukue vizuri, kaiangalie Yanga ilivyocheza na Simba Sports Club, kaiangalie Yanga iliyocheza na Azam FC, tofauti na Yanga inayocheza na Polisi Tanzania. Yanga chini ya kocha Pedro ndio timu ya kwanza kwenye nchi yetu hii, inawezekana duniani, kucheza dakika 180 na 10 za kuongeza kupata on target mbili.
Yanga chini ya kocha Pedro umemtaja hapo.
Yes.
Ikiwa na maana gani kumtaja kocha Pedro hapo?
Mimi binafsi nilishai kusema mwalimu huyu inawezekana ni mwalimu mzuri, lakini ni mwalimu wa mechi ndogo.
Mwalimu mzuri
Lakini inawezekana ni kwa mechi ndogo. Kama angalia Yanga anapocheza na Polisi Tanzania, yani unasema yes, yoyote atakayekuja hapa atafungwa. Lakini nenda kamwangalia Yanga anaocheza na Simba, unasema wakati wote Yanga atafungwa. Jana tumemuona dakika 88 Yanga ndo anapata on target kupitia Depu.
Sio Yanga ambayo mmeizoea.
Sio Yanga ambayo mimi naijua. Sio Yanga ambayo leo tunaweza tukasema yoyote aje tunashinda. Lakini mwalimu huyu mtizameni kwa umakini. Ni mwalimu huyu ambaye alishindwa sisi kutupa matokeo dhidi ya National. Mwalimu huyu alishindwa sisi kutupa matokeo dhidi ya FAR Rabat. Lakini mwalimu huyu huyu ameshindwa kutupa matokeo dhidi ya Simba, dhidi ya Azam FC. Hatuwezi tukajivunia tuna timu kubwa, tuna timu bora, wakati kwenye mashindano, kwenye mechi kubwa tunashindwa kupata matokeo. Ili uwe timu bora unapimwa na timu bora. Assessment ya kwanza amepata dhidi ya Simba, tukaona yes, Yanga kuna shida. Assessment ya pili amepewa dhidi ya Azam, tukasema yes, shida kweli ipo. Hofu yangu asije akapewa maswali magumu na timu iliyokuwa kwenye medium standard.
Ndio hofu yako hiyo.
Hofu yangu kubwa.
Hii ni kama inanirejesha kwenye mechi yenu dhidi ya Tanzania Prison, namna ambavyo ilikuwa ngumu na kuja kupata matokeo dakika zimeenda kabisa tena kwa mbinde.
Na ndio maana mechi ya Tanzania Prison na Yanga ikawa ina maneno mengi. Kuna wengine wanasema hili, kuna wengine wanasema hili. Lakini ukija kwenye reality utasema yes, timu imeshuka.
Na hii mtanange ili lazima ukubaliane na mimi. Yanga inawategemea wachezaji wa misimu minne iliyopita. Kwenye hawa wachezaji wapya ambao wote wameingia, bado hakuna mchezaji ambaye amedeliver kwa 100% hususan wale wa kigeni.
Hapo unazungumzia sajili za dirisha dogo.
Mpaka dirisha kubwa. Sipo. Dirisha kubwa tunao kina Kouma pale. Unaona uwanjani? Dirisha dogo unaweza ukasema na Depu, lakini nenda nifanye tafiti vizuri. Unaweza ukasema Depu ni mshambuliaji hatari. Lakini mimi ukija kwangu naweza kuambia yes, Depu ni mshambuliaji mzuri lakini sio bora.
Depu mshambuliaji mzuri lakini Kwa nini Dosa?
sio bora. Mshambuliaji ili uwe bora ni lazima kwenye mechi bora uziamue.
Ili mshambuliaji uwe bora.
Na ndio maana siku nyingine nakupa mfano, kaangalia historia ya Fiston Kalala Mayele. Kwa nini tulimuimba yeye ni bora? Ni kwa sababu kwenye mechi ngumu kama hizi ya Azam anaziamua. Kwenye mechi ngumu kama zidi ya Simba anaziamua. Lakini leo mimi siwezi nikaja nikasema yes, Depu ni mshambuliaji, lakini siwezi nikasema ni mshambuliaji bora kwa sababu matukio yake, magoli yake yanaonekana zaidi ya Polisi Tanzania.
Uliwahi kuzungumza kabla ya hivi ukasema Depu ni kweli anafunga, lakini ili ujiridhishe zaidi inatakiwa afunge kwenye michezo mikubwa. Ukiwa unamaanisha kwamba Depu ni mchezaji wa timu ndogo, yani mshambuliaji wa timu ndogo.
Na ndio maana nikasema ili uwe mshambuliaji bora ni lazima kwenye mechi bora uonyeshe. Ili uwe kocha bora ni lazima kwenye mechi bora uonyeshe kwamba mimi ni kocha kuliko yule. Yaani haiwezekani ikiwa ni kocha unaenda kucheza na National unashindwa kupata alama. Unakwenda kucheza na Simba unashindwa kupata alama. Unasema wewe ni mshambuliaji hatari, unacheza na Polisi unafunga trick. Unakwenda kucheza na Simba unashindwa kupiga hata off target. Tukubali viongozi wetu, na sio malaika, sio malaika. Tukubali viongozi wetu kwenye dirisha hili kuna sehemu walikwama, kuna sehemu walifeli, na ili wafanye haraka sana. Timu inahitaji kusukwa upya ile. Yes. Timu inahitaji kusukwa upya ili turudi kwenye hadhi yetu, turudi kwenye nafasi yetu. Leo Yanga hivi sasa ni lazima aombe Simba apoteze mechi. Yaani ile hakuna ile kauli kwamba kila mtu ashinde mechi zake, hakuna.
Gepu la pointi bado lipo lakini.
Pointi ngapi?
Tatu.
Na hizo pointi tatu ni kwa sababu ya mwamuzi tu. Kama nange mimi kilio changu ni kwa nini Yanga hivi sasa inacheza dakika 90 on target moja. Hiko ndio kilio changu.
Kwa penalty huenda kweli wamenyimwa, lakini walistahili pia wangefunga magoli mengine.
Penalty ile ya jana haikuwa na tofauti na ile penalty ya Barcelona na Newcastle. Haikuwa na tofauti. Lakini sasa tujiulize, je, penalty ni goli? Mimi nilitamani sana kuwaona mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga waamue kuijenga timu kwa kusema kipindi hiki timu yetu imeshuka. Waamue kusema kwamba timu yetu inahitaji maboresho. Waamue kusema kuna uwezekano ikawa mwalimu huyu hatoshi kwenye mechi kubwa. Mimi ningefurahi sana. Lakini sasa kila shabiki naye anakaa sehemu yake, anatetea upande wake. Lakini kwa maslahi ya timu nzima ni lazima tukubali kwamba kwa namna Yanga ilipotoka na namna Yanga ilipo, kuna mahala Yanga wameshuka. Lakini kuhusiana na penalty, watu wengi wanaamini ile ni penalty.
Wewe unaamini je? Watu wengi wanaamini Dosa na
Wewe mtanangu unanitafutia shida.
Wewe unaamini nini?
Unajua huu ni mwezi
Tuliona wote, tuliona Dosa tukio.
Wewe pia umeliona vizuri.
Tukio tumeliona kwa sababu hata picha za marejeo sisi.
Mimi ninachowaomba wachezaji wa Yanga, mwalimu wa Yanga na viongozi wakae pamoja wasovu tatizo lilokuwepo ndani ya Yanga ni nini. Haiwezekani tunacheza dakika 180 tunapiga shot on target mbili.
Haiwezekani.
Kuelekea huu mchezo Dosa, baadhi ya watu walizungumza wakasema kwamba kama Young Africans angeshinda sasa, kama Yanga akishinda mchezo dhidi ya Azam FC, ubingwa ni kama ungekuwa nje kwa upande wake, kwa sababu inaonekana hakuna timu ambayo inaweza kuizuia, licha ya kwamba tunafahamu bado michezo ya marejeano dhidi ya Simba na dhidi ya Azam huyo huyo. Kudondosha alama hizi mbili kuelekea mbio za ubingwa, Dosa, wewe unazungumziaje hili?
Kitendo cha Yanga jana kutoa suluhu 100% kimempa nguvu sana Simba.
Kwa nini?
Kimerejesha utimamu wa Simba. Hivi mimi nahisi viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, mashabiki na wanachama wao wanasema yes we can. Kwenye vyumba vyao wanasema inawezekana. Kwa sababu wanaamini mechi zilizokuwa mbele yao ni ngumu. Lakini kwa hali waliokuwa nayo Simba, kuna namna lazima tuseme Simba ameimarika tofauti na nyuma walivyokuwa. Kwa hiyo Yanga hivi sasa haihitajiki kupata suluhu na timu yoyote ili yawe bingwa. Inawezekana?
Itawezekana, bado mechi nyingi.
Ili Yanga awe bingwa, ili Yanga awe bingwa ni lazima ahakikishe hapati suluhu hata mechi moja kwenye hii ligi,
Lakini nao wengine pia kuna namna huwa wanadondosha alama Dosa. Hii resi ya ubingwa hii inachanganya. Yanga anadondosha na wenyewe wanakuja wanadondosha.
Wao wenyewe watakwenda kuamuana. Lakini mimi sioni Azam kwenda kumzuia Simba mechi ya pili.
Huyo ni Azam ikizuia Simba.
Mechi ya pili sioni. Sababu naamini mentality ya Yanga. Tunaamini Simba na mechi ngumu zidi ya nani? Lakini mimi naamini mechi za Simba ngumu zilikuwa ni Singida, TRA na Pamba. Na ile leo narudia tena kuambia.
Na bado hajacheza nao.
Na ile leo tena narudia kuambia. Mechi ya kwanza Simba zikamfunga Singida. Ikitokea Simba anamfunga na TRA. Akitokea anamfunga Pamba.
Pamba.
Mimi ukiniuliza nitakwambia yes, Simba na nafasi ya kuchukua ubingwa.
Kama atashinda hizo mechi zilizo mbele yake.
Kama atashinda hizo mechi. Na hizi mechi nimezitaja kwa mkakati maalum. Ni kwa sababu moja ya mechi ambazo Simba akienda kukutana nazo anapata ushindani mkubwa. Tulishuhudia msimu uliopita Simba anaenda kucheza Mwanza pale dhidi ya Pamba. Mpaka kuna baadhi ya viongozi au watu wao wa Simba walipelekwa.
Nakumbuka ile. Mambo yalikuwa ni mengi.
Lakini baada ya kupelekwa polisi dakika 90 ulizionaje?
Iliwaka.
Sijui unaona vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini hivi sasa, ili Yanga awe bingwa hahitajiki kutoa suluhu na mechi yoyote. Na ili Simba awe bingwa hizi mechi ambazo ziko usoni kwake hizi azimalize.
Aweze kuzifunga.
Huko kwingine kote atapita.
Young Africans ya misimu minne iliyopita au msimu uliopita sio hii Yanga sasa hivi.
Yes, lazima useme hivyo. Hatujawahi kucheza huko nyuma, hatujawahi kucheza dakika 180 on target mbili. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swali kama hilo najibu kiwepesi sana. Kwa namna Yanga ilivyocheza hii na Yanga ile ya nyuma, hii Yanga hii imeshuka by statistic. Kama kuna mtu ambaye ana data muhimu aje aniletee ni mechi gani ambayo Yanga kapiga on target moja zaidi ya hizi mbili misimu yote iliyopita. Na ndio maana hata jana mwalimu aliyekuwa mwalimu wa Yanga kipindi cha nyuma amelalamika, hakufurahishwa na mchezo. Na hakusema kwa bahati mbaya, anaona kwamba haiwezekani timu ambayo mimi niliiacha kwenye ubora wake afu leo inapiga on target moja dakika 90. Salome, hata Manchester United ilivyokuwa mbovu, ilivyokuwa inavyofungwa fungwa hovyo, lakini on target 3-4 inapiga.
Kuwakosa baadhi ya wachezaji kama Pacome tunajua ameanzia benchi kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Wengi wamezungumzia kukosekana kwa Pacome, Yanga ni kama inatetereka Dosa.
Na hili ndio pale mwisho nikasema viongozi wa Yanga wanahitajika kuingia sokoni. Yaani usiwajengee watu kwenye mentality kwamba akikosekana mchezaji mmoja timu haifanye vizuri. Kwanza unawaharibu wachezaji kisaikolojia. Na kama wapo baadhi ya mashabiki wanapiga kelele hizi waache mara moja.
Sababu leo ukimwaminisha Pacome yeye ni bora kuliko mchezaji mwingine wote wa Yanga, vipi kuhusu hao wengine? Haifai. Mimi ninachoomba, mimi ninachotamani, wakae pamoja viongozi na wachezaji, waendelee kuipambania nembo yetu. Kesho ni kugumu, kesho ni kubaya, lakini kesho kama tusipokuwa makini tutakuja kulaumiana wenyewe kwa wenyewe.
Tuzungumzie eneo la ulinzi ambalo alikuwepo pale Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca ambaye tunafahamu Dickson Job hata kuwepo takriban msimu wote uliobakia. Unaionaje eneo la ulinzi hizo pacha mbili sasa hivi?
Bahati nzuri ligi yetu ina mechi chache sana za kutoa tathmini ya kikosi. Kama ulishindwa kupata majibu eneo la ulinzi dhidi ya Simba, kama umeshindwa kupata majibu ya ulinzi dhidi ya Azam, huko kwingine huwezi kwenda kupata majibu. Ila ninachoamini mabeki waliokuwepo pale ni wazuri, inawezekana mifumo inawasumbua. Ila ninachoamini inawezekana kocha bado hajajua nini anahitaji kwenye ile timu, lakini mabeki wako sawa.
Allan Okello ulizungumza, kocha kuna namna anashindwa kumtumia kwenye nafasi ambayo anastahili. Hivi karibuni tulishuhudia kwenye ligi kuu akifunga kwenye michezo miwili, moja kwa mkwaju wa penalty, lakini moja goli ambalo lilikuwa la kawaida. Jana performance yake umeionaje? Ni kama Allan Okello ameanza kurejea Dosa licha ya kwamba jana hajafunga pia.